Elewa, hakuna hali ambayo Mungu hawezi kubadilisha. There is no situation that God cannot change. Praise God.
Amen.
Sure. Haijalishi kuna nini, watu wanasema nini, lakini elewa hakuna hali ambayo Mungu asifanyeje?
Kuibadilisha.
Hawezi badilisha. Hakuna. Kila hali Mungu anayebadilisha. Kwa imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo. Na Biblia inasema imani chanzo chake ni kusikia. Amen. Imani yeyote chanzo chake ni kusikia. Amen.
Amen.
Yaani imani ulionayo yoyote wewe, kuna mambo ulisikia. Amen.
Amen.
Kwa imani yeyote chanzo chake nini?
Kusikia.
Amen.
Amen.
Sasa inategemea umesikia nini. Ukisikia HIV ukawa na imani ulichokisikia, inakuwa sehemu ya maisha yako. Unasikia?
Amen.
Ukisikia kansa haiponi, ukawa na imani yake haiponi. You get the point?
Amen.
Marekani wana imani kwamba kwao HIV, kupata HIV at least umetembea na wanawake au wanaume 1000 ndio utapata HIV mmoja. You get the point?
Amen.
Hiyo ni imani yao. Sio kwamba watu wana HIV, hapana. Wao wanaamini. You get the point?
Amen.
Kwa wewe imani yako unaamini nini? Sisi tumeambiwa kansa haiponi. Sawa?
Amen.
Hicho tulichokisikia kimetupa imani. Lakini akitokea mtu akasema kansa inapona, haiui tena, imani ikageuka, kansa imepona pale pale.
Amen.
Kwa sababu imani chanzo chake,
Ni kusikia.
Biblia inasema na kusikia uja kwa neno la Kristo. Sasa huko kusikia kwa imani yetu hii, ili tusikie sawa sawa kama Wakristo, imani yetu chanzo chake ni kusikia, na kusikia uja kwa neno la Kristo. Kwa kadri unavyosikia ili neno ndivyo imani inakuja.
Amen.
Praise God.
Amen.
Imani chanzo chake ni kusikia. Unasikia nini? Oh my God. Wanasema HIV haiponi. Amen.
Amen.
Lakini imani inasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Oh yes.
Praise God.
Amen.
Imani wakwambia hautazaa. Imani inasema hakuna wa kuharibu mimba wala tasa. Na ndio maana watu wengi hapa mlikuwa mna watoto miaka 20, 5, 10, 7, mmezaa.
Amen.
You have to hear this word of God.
Amen.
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 Unaposikia hii, maisha yako yanabadilika. Sasa toa imani kwa ripoti ya daktari wako. Toa imani kwa jirani yako.
Amen.
Toa imani kwa shangazi yako.
Amen.
Toa imani kwa jirani yako, kwa bosi.
Amen.
Ingiza imani kwa huyu. Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia uja kwa neno
La Kristo.
Praise God.
Amen.
Walikwambia unakufa, Yesu anasema hautakufa bali utaishi. Chagua. Praise God.
Amen.
Wangapi wanaelewa? Na anasikia? Praise God.
Amen.
Imani chanzo chake na kuambia leo asubuhi, nafikiri waliokuwepo asubuhi wameona miujiza iliyotokea hapa asubuhi, ilikuwa ya kutisha.
Ni kusikia. Amen.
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 Ibada ya asubuhi. I believe kama mtu ambaye alikuwa haamini, maybe atakuwa na shida. Amen. Waliokuwepo asubuhi toka mbele naanza mpaka mwisho, nafikiri imekuwa surprise mambo ambayo Mungu amefanya. Amen.
Amen.
Tendo hilo pekee yake la asubuhi linatosha kuamini neno la Kristo. Wangapi wanaelewa? Kwa imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la.
Kusikia Kristo.
Wangapi wanaelewa? So you consume the word of God and the word of God consumes you. Amen. Biblia inasema Yesu alikuwa neno. Umeshakusikia eh? Kuna level Yesu alifika kwenye level kuwa neno. Amen. Yaani akatoka kuwa Yesu akawa neno. It means una consume Unaamini neno la Kristo mpaka unakuwa neno hilo. Yaani baada ya kupona unaponya.
Amen.
Baada ya kupona unaponywa. Praise God.
Amen.
Baada ya kufanywa muujiza unafanya muujiza.
Amen.
Baada ya kuokolewa unaokoa. Hallelujah.
Amen.
You become the word of God. Praise God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ndio maana Yesu akawa neno, kwamba yeye amefika kwenye dimension ya kuwa neno. Yesu aponywi, anaponya. Wangapi wanaelewa? Una consume the word of God, unalikula neno la Mungu aliye hai mpaka wewe unakuwa neno. Yaani wewe sio gari, sio kwamba gari, unakuwa gari. Hallelujah.
Amen.
Ukija kwako magari yanatokea. Ukiingia nyumbani watu wanaisha.
Oh yes. Oh yes.
My God. Praise God.
Amen.
Unaanza kuwa uzima, sema nakuwa uzima.
Na kwa uzima.
Anasema mimi ndio njia, kweli na uzima. Unakuwa uzima. Ukiingia kwenye ukoo wenu wasio na kazi unapata kazi.
Amen.
Unawapa chakula, unawapa ada ya shule, unawatunza, unawalea, unawapa everything.
Amen. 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 Amen.
Yaani ukiwa kwako dada yako anaishi, mama yako anaishi, mtoto wako anaishi, majirani wanaishi, wanakula, wanakunywa, wanashiba kupitia wewe.
Amen. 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 Amen.
Punga mkono wako jisema Yesu, naitaka hii hapa.
Bwana Yesu, naitaka hii hapa.
Hawezi kuipata hiyo eh? Mungu leo amekubariki, amekupa bilioni 5. Uongo kweli? 5 bilioni. Mungu amekupa bilioni 5. Hivi dada yako atakuwa na njaa tena? Eh? Kaka yako? Eh? Ndugu zako kijijini wakiugua wanapona? Sema dada yetu Susan kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Amen. Praise God. Unanielewa?
Amen.
Kwa imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia uje kwa neno la nini? La Kristo. Kwa neno nitakalo kuambia litakuponya siku ya leo sasa hivi.
Amen.
Hata kama
Oh yes.
Praise God.
Amen.
Kitabu cha Waebrania, Pastor somee 11:1. Haleluya.
Amen.
Sema Bwana Yesu, imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia uje kwa neno lako.
Bwana Yesu, imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia hoja kwa neno.
Biblia inasema,
Leo nataka nisikie neno la Kristo.
Leo nataka
Soma pale Ibrania 1:1.
basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Ndio.
Maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa.
Ndio.
Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu.
Kwa imani, sema kwa imani.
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 Rudia tena. Rudia tena.
Kwa imani.
Rudia tena.
Kwa imani.
Rudia tena.
Kwa imani.
Rudia tena.
Kwa imani.
Kwa imani.
Kwa imani.
Kwa imani.
Kwa imani.
Twafahamu.
Tofahamu.
Rudia tena.
Kwa imani tofahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu.
Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa nini?
Kwa neno la Mungu.
Kwa nini?
Kwa neno la Mungu.
Yaani twafahamu ulimwengu uliumbwa kwa neno la Kilichoumba ulimwengu ni neno la Kristo, neno la Mungu. Kwa ukichukua neno la Mungu lote limeumba ulimwengu. Huu ulimwengu unaouona wote, ulimwengu unaouona wote umeumbwa kwa neno la, nimesema nini?
ulimwengu wote.
Ulimwengu wote umeumba neno la nani?
La Mungu.
La Kristo. Kama ulimwengu umeumba neno la Kristo, leo neno la Kristo kama limeumba ulimwengu, leo neno hilo litaumba ndoa yako.
Amen.
Neno hilo litaumba biashara zako. Neno hilo litaumba watoto wako.
Amen.
Neno hilo litaumba kazi yako.
Amen.
Kama neno la Kristo liumba ulimwengu, litaumba kila kitu siku ya leo.
Amen.
Hata kama figo zimekufa, neno hilo litaumba figo zako mpya.
Amen.
Amen.
Hata kama figo na mapafu yameoza, neno hilo litaumba mapafu mapya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Twafahamu ulimwengu uliumbwa kwa neno la. Leo unahitaji neno la Yesu liumbe nini kwako? Praise God. Inua mkono wako jisema, Bwana Yesu, ninaamini Ulimwengu uliumbwa kwa neno la Kristo.
Ninaamini Ulimwengu uliumbwa kwa neno la Kristo.
Ee Bwana Yesu, siku ya leo, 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 neno lako liumbe maisha mapya, liumbe biashara, liumbe kazi, liumbe ndoa, liumbe watoto, liumbe afya, liumbe utumbo mpya, liumbe figo, liumbe mapafu, liumbe bandama, liumbe moyo, lishushe presha, liondoe sukari.
Ee Bwana Yesu, siku ya leo, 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 neno lako liumbe maisha mapya, liumbe biashara, liumbe kazi, liumbe ndoa, liumbe watoto, liumbe afya, liumbe utumbo mpya, liumbe figo, liumbe mapafu, liumbe bandama, liumbe moyo, pressure, liondoe sukari.
Neno lako liumbe maisha mapya.
Amen. Jesus.
And by faith we understand that the world were framed by the word of God.
Amen.
Twafahamu ulimwengu uliumbwa kwa neno la Kristo. Leo kuna neno litaumba ndoa yako hata kama imekufa.
Amen. Amen.
Kuna neno litaumba watoto tumboni mwako hata kama hujazaa.
Amen.
Kuna neno litaumba kazi na biashara hata kama huna.
Apokea.
Twafahamu ulimwengu uliumbwa kwa neno la Kristo. Neno la Mungu linaumba kila kitu unataka.
Amen.
Praise God.
Amen.
Praise God.
Amen.
Praise God.
Amen.
Praise God.
Amen.
Punga mkono wako juu. Punga mkono wako juu. Sema Bwana Yesu, neno lako liumbe maisha yangu.
Bwana Yesu, neno lako liumbe maisha yangu, liumbe maisha yangu.
Liumbe maisha yangu. Punga mkono wako juu, nyosha mkono wako juu. Anza kuomba. Sema Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
siku ya leo neno lako liumbe maisha yangu.
siku ya leo neno lako liumbe maisha yangu, neno lako liumbe maisha yangu, liumbe.
Neno lako liumbe maisha yangu. Liumbe familia yangu.